Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo ni siku nyingine, siku ambayo tumeiona Mwenyezi Mungu ametubariki kuifanya kuwa sehemu ya maisha yetu. Of course, tarehe 27 mwezi wa 3 2020, na niko tayari kukusogezea habari kubwa ambazo zimejitokeza kwenye kurasa mbalimbali za magazeti. Niko tayari kuhakikisha kwamba unafahamu karibia kila jambo ambalo unatakiwa kulifahamu. Na leo kwa kuanza nitakupeleka kwenye vichwa vikubwa zaidi vilivyopewa nafasi kwenye kurasa za magazeti, na moja kwa moja nitakupeleka kwenye kila gazeti ambalo limefika hapa HBTV. Na kwa kuanza, naomba tuanze na Sauti ya Watu Tanzania Daima. Habari kubwa ambayo inaonekana hapa ni CAG aanika madudu CCM. CAG aanika madudu CCM. Kama ambavyo umejionea hapo, lakini naomba nikupeleke kwenye gazeti lingine ambalo ni gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele, ambapo tunakutana na habari ambayo inasema maafisa, yani mafisadi wa mbipu Magufuli, na pembezoni anaonekana Magufuli pia akiwa pamoja na viongozi wenzake, ambapo hapa nikiangalia namuona waziri mkuu, namuona rais, namuona pia na moja kati ya viongozi ambao wamekuwa wakimsaidia sana mheshimiwa rais. Tukiachana na yeye pia, tukiachana pia na habari ya kwanza hii ambayo imepewa nafasi kubwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, naomba nikupeleke kwenye gazeti la Habari Leo ambapo naambiwa JPM amesema uchaguzi mkuu bunge havitaahirishwa. Ni habari ambayo inaonekana kabisa ukurasa wa mbele wa hili gazeti la Habari Leo. Na mara baada ya kuweza kusogezea hii habari ambayo inaonekana kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa hili gazeti, naomba nikupeleke pia ukurasa wa mbele wa gazeti lingine, na hapa nakupeleka Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti ambalo wanasema ripoti ya CAG yaibua madudu mapya. Ripoti CAG yaibua madudu mapya ni ukurasa wa mbele, habari ya kwanza kwenye upande wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ndivyo ambavyo ameweza kutusogezea habari hii. Lakini nikiachana na Mtanzania, nikupeleke moja kwa moja kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira ambalo linasema Rais Magufuli, CORONA haitaahirisha uchaguzi. Kurasa ya mbele ya gazeti la Majira unaambiwa Rais Magufuli asema CORONA haitaahirisha uchaguzi. Nikikupeleka pia kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele, tishio CORONA, waziri amkosoa Makonda, taarifa ya mgonjwa wa CORONA. Ni habari ya mbele kabisa ya gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele ambao wao wameweza kutupatia hiyo habari. Tukiachana na gazeti la Nipashe, nikupeleke gazeti la Mwananchi ambapo ukurasa wa mbele unaambiwa Magufuli, uchaguzi mkuu uko pale pale. Kama ambavyo inaweza kuwa unajionea, Magufuli uchaguzi mkuu uko pale pale. Ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti wanakuambia Papi afunguka mkwanja Simba wa mvuruga. Papi afunguka mkwanja Simba wa mvuruga. Ni habari kubwa zaidi ambayo imeshika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti ambalo limekusomea habari ya Papi afunguka ya kwamba mkwanja Simba wa mvuruga. Bwana, masuala ya usajili haya ambayo yanasemekana kwamba wanahitaji Simba kumchukua mchezaji wa Yanga ambaye anafahamika kwa jina la Papi ambaye ndiye ambaye ameweza kufunguka pia kwenye hili gazeti. Sasa ningetamani kupeleke pia kurasa za nyuma magazeti, lakini pia nitakuleta moja kwa moja kurasa mbele na nyuma pia kwenye habari zote kwa undani zaidi. Kurasa wa nyuma wa Mwanaspoti unaambiwa pochi ni nene, Man United yaweka kapuni 120 milioni kwa Sancho. Ni gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma, habari ambayo imeshika nafasi ya kwanza. Kwenye ukurasa wa Mwananchi, habari ambayo imeshika ukurasa mkubwa zaidi ni Eymael amkomalia Tishishimbi, ndio habari ambayo inashika nafasi ya kwanza kabisa kwenye gazeti hili la Mwananchi. Lakini kupeleka kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma unaambiwa Fraga amtaja Kanda Kahata akikata utepe. Fraga amtaja Kanda Kahata akikata utepe, ndo habari ambayo inaonekana ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili la Nipashe michezo. Nikiachana na gazeti la Nipashe ni michezo, ni upeleke gazeti la Majira ukurasa wa nyuma ambapo naambiwa pressure bado ya tawala Jangwani, viongozi wajifungia. Pressure bado ya tawala Jangwani, viongozi wajifungia. Ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Majira, habari ambayo imeshika nafasi ya kwanza. Nikiupeleka pia ukurasa wa gazeti la Mtanzania, ukurasa wa nyuma unaambiwa kisa GSM wanachama wa uva uongozi wa Yanga. Kisa GSM wanachama wa uva uongozi wa Yanga. Ni upande wa kurasa ya nyuma kwenye habari za michezo, gazeti ni hili la Mwananchi. Nikiachana na gazeti la Mwananchi, ni upeleke kwenye gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma wa hili gazeti. Na kama ambavyo pia unaweza kuwa unaona habari kubwa zaidi ni CAG afichua ufisadi mapato ya taifa, ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Lakini pia nikupeleka gazeti lingine, naomba nikupeleke kwenye gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma ambapo naambiwa Yanga moto wa waka. Yanga moto wa waka ndo habari ambayo imeshika nafasi kubwa zaidi kwenye huu ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru. Lakini upeleka pia kwenye ukurasa wa gazeti la Tanzania Daima, habari ambayo imeshika nafasi kubwa zaidi ni milioni 200 za gawa nyota wa Yanga. Milioni 200 za wagawa nyota wa Yanga, ni gazeti hili hili la Tanzania Daima. Naomba mara baada ya kuweza kumaliza kusomea magazeti haya ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma, nikupeleke moja kwa moja sasa kwenye kurasa zote mbele na nyuma, tuangalie habari kubwa zingine ndogo ndogo ambazo zimeshika pia nafasi kwa namna moja ama nyingine. Na nikianza na gazeti ambayo naliona Sauti ya Watu, yani Tanzania Daima, habari ambayo inasema kwamba waziri amchapa Makonda kumtaja mtoto wa Mbowe. Waziri amchapa Makonda kumtaja mtoto wa Mbowe, adai ni kosa kutaja majina ya wagonjwa hadharani. Lakini pia mwanaume ajiandalia jeneza kisa mateso ya mke wake. Mwanaume ajiandalia jeneza kisa mateso ya mke wake. Asakwa kwa kutupa mtoto chooni. Da bwana, dunia hii bwana. Asakwa kwa kutupa mtoto chooni. Unaweza kaenda ukaitazama habari hii ukurasa wa 19. Lakini kikao cha kumsurubu Meya Iringa cha kwama, ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Mtanzania Daima, unaweza ukaenda ukatazama pia. Lakini nikukupeleka moja kwa moja pia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, unaambiwa kuna habari ambayo inasema mkataba wa Selcom uwanja wa Taifa ni utata. Mkataba wa Selcom uwanja wa Taifa ni utata, ni moja kati ya habari ambazo zimejitokeza. Lakini pia kuna habari hii hapa ukurasa wa 21 inasema Hussein Machozi awajia juu waliomzushia kifo. Hussein Machozi awajia juu waliomzushia kifo, ni ukurasa wa 21 wa gazeti hili. Nenda ndani kajitazamie kila ambacho kimeweza kuongelewa humu ndani. Lakini nikiangalia pia unaambiwa vigogo wanne wakalia kutikavu Jangwani, ni habari ambayo ipo kurasa wa nyuma wa gazeti hili la Tanzania Daima. Ukipata nafasi unaweza ukaenda ukanunua gazeti hilo na kuweza kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Naomba nikuhamishe nikupeleke pia kwenye gazeti lingine ambalo limeweza kutufikia pia asubuhi hii ya leo. Gazeti la Uhuru Ambapo tunapata habari zingine, kwa mfano 254, I mean 245 wasema wawekwa karantini ya corona, wagonjwa fikia 13. Aliyemuua msaidizi wa ndani akutwa na kesi ya dawa za kulevya. Aliyemuua msaidizi wa ndani akutwa na kesi ya dawa za kulevya. Bundi atua Yanga, wananchi wadaiwa kuwabambikia kesi watumishi idara ya mahakama. Ni habari ambazo zimejitokeza ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru, lakini pia habari ambazo zimejitokeza ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru, Asha Muhaji azikwa. Habari mbaya sana ambayo jana iliweza kusambaa kwenye vyombo vya habari kuhusiana na moja kati ya watu ambao walikuwa na nguvu kwa namna moja ama nyingine. Chidi Benz kuipinga corona jukwaani. Chidi Benz kuipinga corona jukwaani ni habari ambayo unaweza kuwa unaiona hapa kwenye ukurasa wa nyuma, lakini moja kati ya habari pia ambazo zimepewa nafasi yake ya Chidi Benz kupinga corona jukwaani. Lakini pia unaambiwa uhamiaji kwa shukia Mapro. Uhamiaji kwa shukia Mapro ni habari ambayo inaonekana kwenye hili gazeti ukurasa wa nyuma, na ni gazeti la Uhuru kama ambavyo pia unaweza ukawa unaliona. Tukiachana na gazeti la Uhuru, ni kupeleke moja kwa moja kwenye gazeti la Habari Leo. Habari ambazo zimeshika nafasi kubwa zaidi ukurasa wa mbele ni habari ambayo inasema ataka uozo aliobaini CAG usafishwe haraka. Ataka uozo uliobainishwa CAG usafishwe haraka. Ni picha ambayo inamuonyesha Mheshimiwa Rais na CAG wakikabidhiana pia nyaraka kadhaa siku ya jana. Lakini pia nikienda ukurasa wa nyuma unaambiwa CAG afichua fisadi mapato ya taifa, wanufaika kwa kuahirisha Olimpiki. E bwana, unaambiwa watu wanachukulia fursa kwenye kila jambo ambalo linajitokeza. Hawa watu wamenufaika wao kwa kuahirisha Olimpiki kwa namna moja ama nyingine. Habari nyingine ni hii hapa, Eymael acharuka kusikia karantini. Eymael acharuka kusikia karantini ni habari ambayo imejitokeza ukurasa wa nyuma wa Habari Leo upande wa michezo. Lakini pia nikikupeleka moja kwa moja kwenye gazeti la Mtanzania, wagonjwa wa corona wafikia 13 ndio habari ambayo inaonekana ukurasa wa mbele, na JPM asema ugonjwa huo hautozuia uchaguzi mkuu. Habari kubwa ambayo imeonekana sana. Mbowe karantini ashindwa kumzika Dr. Mahanga. Ummy ataja vituo zaidi vya kupima washukiwa. Hivyo ndivyo ambavyo habari zinaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Lakini ukurasa wa nyuma wa gazeti Mtanzania unaambiwa kisa JSM GSM wanachama wa uvao uongozi wa Yanga. Bunge Marekani lampa heshima Dr. Dre, ukurasa wa 21 unaweza kaenda ukatazama. Karia Kaburu aongoza mazishi ya Asha Muhiji. Ndivyo ambavyo tunaweza kupata pia habari kutoka kwenye hili gazeti ambalo ni gazeti la Mtanzania. Nikupeleke pia kwenye gazeti la Majira kwenye baadhi ya habari. Mgonjwa wa kwanza wa corona apona nchini ni habari ambayo tumeipata. Taasisi ya Benjamin Mkapa yatoa ajira 307. Gazeti la Majira limetupa hii habari. Kamati ya maadili mara ya mhoji naibu waziri Watara. Hivi ndivyo ambavyo ametupa hii habari. Lakini pia ukurasa wa nyuma wanasema presha bado ya tawala Jangwani, viongozi wajifungia ndani, serikali ya baini mapungufu ya mkataba wa Salcom. Yani serikali ya baini mapungufu ya mkataba na Salcom. Nikienda gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele unaambiwa Mashinji mwambie waacha Amin Mashinji mwambe waachiwa huru. Balala corona lazidi kuteketeza dunia. Magufuli uchaguzi mkuu lazima ufanyike. Ni habari ambazo zimeonekana. CAG baini watu kulipwa mishahara jeshi la polisi. Hivi ndivyo ambavyo unaweza kuwa unaiona hii habari pia kama ambavyo na mimi nakusogezea moja kwa moja kutokea hapa HBTV. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe unaambiwa Fraga amtaja Kanda, Kahata akikata utepe, Yanga ya nywea kimbunga cha CIGSM. Ndivyo ambavyo habari zinaonekana. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi tuna habari nyingine ambayo inasema watu 245 bara Zanzibar karantini kwa lazima. Watu 245 bara Zanzibar karantini Ni lazima. Lakini pia ukurasa wa nyuma wanasema Emmanuel Amin Eymael amkomalia Tshishimbi. Hebu tazama hapa. Hii ni picha ambayo inamuonesha Eymael ambaye amemkomalia Tshishimbi. Habari nyingine kwamba CAG afichua madudu uwanja wa Taifa. Nadhani tumesha kusomea hii habari kuhusiana na mkataba wa Selcom pamoja na serikali. Ni habari kutoka ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Nikupeleka pia kwenye gazeti la Mwanaspoti ambapo ni gazeti inayodili na michezo zaidi. Wao wamesema kwamba Papi afunguka mkwanja wa Simba. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema ukweli wangu Simba ni huu hapa, CAG afichua mapya uwanja wa Taifa, Man City waliamsha na Liverpool hata nyie bwana. Msome Kagere ukurasa wa 13. Arsenal wamtaka kweli Smaring mjue, hivyo ndivyo ambavyo amesema. Lulu aacha wanikejeli. Lulu anasema acha wanikejeli, nimeokoka. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti wao wanasema wametuwekea habari of course nyingi ambazo mnaweza pia mkawa mnaziona hapa kuhusiana na michezo. United bado inajikongoja kwa Antoine Griezmann. Hivyo ndivyo ambavyo habari inaonekana. Pochi nene, Man United yaweka pauni 120 ambazo ni sawa na milioni, yani pound milioni 120 kwa Sancho. Moja ya habari kubwa sana. Taarifa ya dharura ya afya kwa umma ni moja kati ya habari ambayo iko humu. Ukipata ile gazeti basi unaweza ukasoma habari zote bila shaka. Mimi nilikuwa hapa kusogezea update ambazo zinaendelea kwenye magazeti, ikiwa ni leo tarehe 27 ya mwezi wa 3 2020. Ni kusisitize kuendelea kukaa karibu na HBTV ili endelee kujipatia update zetu mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Lakini pia usiache kutupa maoni yako chini ya video hii ili pia na sisi tuendelee kukujuza kila ambacho natamani kuona kikiwa kinajitokeza. Naomba nikuache muda huu, lakini endelea kutune in kupitia hapa HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na